Kweli Fabian, angalia klabu yako ya Bandari inatia fora kweli kweli. Angalia nafasi ya tatu kwenye msimamo, alama 6 ni tofauti ya pengo alama 1 kati yao na Posta na Gor Mahia.
Ni kweli, na kuweza kuangalia tumekuwa na ukame mkubwa sana wa kushinda hili taji. Sisemi ni ukame ama tumekaa sana. Na ukiweza kuangalia kocha ambaye ni Sheikh Twahir Muhiddin, tangu waweze kutwikwa yale majukumu ya kuiongoza timu ya Bandari, kuna mwamko mpya ambao umeshuhudiwa pale alipochukua kutoka kwa Anthony Kimani Modo, na ukiangalia jinsi ambavyo timu imekuwa ikicheza. Ukimzungumzia Sheikh Twahir Muhiddin ni miongoni mwa makocha bora, ama kama si bora basi ni miongoni mwa makocha bora humo nchini Kenya. Kwa kuangalia timu ya Bandari alipoingia pale alijua mapungufu yako wapi. Alipoingia pale alijua ni wapi ambapo anapaswa kutia fora zaidi, ni wapi ambazo ile net inahitaji kukazwa zaidi. Alikuja akatilia mkazo, akaangalia ile safu yake ya ushambulizi. Walikuja kumleta mchezaji kutoka pale Sasade. Namzungumzia Benjamin Nyamawi, alitoka NSL kule, alikuwa ni miongoni mwa wafungaji bora zaidi msimu uliopita kule NSL. Ukiangalia kile kikosi amekisuka vizuri, na msimu huu sitashangaa iwapo hata karibia basi ataweza kumaliza ndani mabano ya tatu bora, kwa sababu ukiangalia misimu miwili imepita, msimu uliopita timu ilikuwa inafanya vizuri, lakini afika mahali wanaanza kusuasua. Kwa hivyo msimu huu nina matumaini makubwa sana kwa timu ya Bandari, huenda ikafanya vyema zaidi.
Na pia Gor Mahia naona ni kama wana uchu wa kuhifadhi kombe lao licha ya kwamba kwenda katika ligi ya mabingwa Afrika.
Uchu wanao, lakini ukiweza kuangalia jinsi anavyocheza wanaweza wakasumbua sana, kwa sababu ni timu ambayo imelizoea hili taji. Wakiamua wachukue wao watachukua tu, wakiamua walikujia watalikujia, ni mambo yao tu.
Ni mambo yao kweli.
Wakiamua leo watalikujia tu, watalikujia, hakuna wa kuwazuia. Lakini msimu huu wanapaswa watarajie upinzani mkubwa sana kutoka kwa timu ya Bandari.